Haleluya, mpendwa, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Najua Mungu amekulinda kama vile amenilinda. Mungu amekuonekania kwa njia mbalimbali, hata kama umepitia mambo haya na yale mengine, lakini naamini Mungu amekubariki ukiona ungali hai, bado yapo matumaini kwa maisha yako. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu ni Evangelist Joseph Mwiti Mwitari na nimeokoka. Nampenda Yesu Kristo ambaye aliniokoa, ambaye aliniponya, ambaye aliniweka huru. Naamini ya kwamba pia kama hujaokoka leo utaokoka, ni kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu hapendi mtu yote apotee, anapenda kila mtu aokoke. Mungu hapendezwi na kila mtu yote aende motoni. Mungu anapenda kila mtu aokoke. So atakayepata kupotea si Mungu alipenda, ni huyo mtu alijichagulia mwenyewe kukataa kumwamini Yesu Kristo, lakini naamini wewe umemchagua Kristo Yesu, na kama hujamchagua mchague saa hii, na Mungu atakuokoa, Mungu atakupatia amani na atachukua jina lako ataliandika kitabu ya uzima wa milele, na utaenda jehanamu. Utakuwa ni mtu ambaye ako salama na utakuwa ukisema nimeokoka. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So tunapovuka mwezi wa nane, wa tisa, Mungu akitusaidia, maana sasa ni tarehe 31st. Kuna neno la Mungu ambaye amenipatia hapa ambaye alikuwa anaandikia watu wanaitwa watu wa kanisa la Philadelphia. Watu wa kanisa la Philadelphia walikuwa wanapitia shinda sana. Hata labda umepitia shinda sana. Walikuwa wamepitia mambo magumu. Hii kanisa ilikuwa imepata mateso, lakini walipambana mpaka dakika mwisho. Na Yesu wakati alitokelezea, walikuwa wamebakisha nguvu kidogo sana. Na alipokuja aliwaambia kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Yaani Yohana alikuwa anaambiwa andikia kanisa. Na hiyo mstari ya 7 sura ya 3 kitabu ya Revelation anaambiwa na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, na yajua Mungu alikuwa amelifuatilia sana hilo kanisa. Alikuwa anaona kile wanachokuwa akifanya kila siku. Mungu angana kufuatilia kwa kila kitu unachokifanya kila siku. Anaangalianga tu sana. So alikuwa anawafuatilia, na hata wewe anakufuatilianga, anaangalia vile unafanya mambo, vile unafanya maamuzi, anakufuatilianga vile unavyofanya maneno, yeye anaangalianga. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Alikuwa amefungua milango mingi kufungwa huyu kanisa la Philadelphia. Lakini Mungu akamwambia sasa yenye nimefungua hakuna mtu ambaye ataweza kufunga. Ni Rehoboth. Kama ile story ya Isaka, kama unakumbuka, walikuwa wanashimba vishima inang'ang'aniwa, wanaachana nazo. Mpaka Mungu akawachimbulia kisima kingine kile tangu Rehoboth ambacho kilikuwa na kung'ang'aniwa, kilikuwa kinavunjika. So alikuwa anasema nimefungua mlango mbele yako kwa hakuna saa kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu wala hukulikana jina langu. Mungu alikuwa amemwambia hata kama ulikuwa umepitia shinda sana, hawakumkana Yesu, walikana Yesu hata wakati wa mateso, hawakumkana. Wakati walipitia changamoto walikaa na Yesu. Hawakusema sasa Yesu ameanza kutuangusha. Walikuwa wanakaa na Yesu hata wakati ambapo walikuwa wanaonekana kama watu ambao ni frustrated, watu ambao wako disappointed, watu ambao ni desperate, yani walikuwa wanaonekana kama watu ambao hawana hope. Bado walikuwa wanashikilia Yesu. Na Yesu, Mungu alipoona wamebakisha kwa nguvu kidogo, akakuja. Akawaambia hata kama uko na nguvu kidogo, nimekufungulia mlango. Na mlango hakuna awezaye kufunga. Na kutabiria mwezi wa 9 Mungu akatufungulie, akakufungulie, akanifungulie, akatufungulie milango ambayo hakuna shetani ataweza kufunga. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna umaskini, hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna laana, hakuna majanga. Mungu akafungue mlango ambao hata wale watajaribu kufunga waone ya kwamba ni Mungu amefungua, hawataweza kufunga. Mwezi huu ambao tunaingia mwezi wa 9, Mungu atangulie mbele yako kama moto uteketezao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So aliwaambia hao watu wa kanisa la Philadelphia, akawaambia hata kama umeteseka sana, hata kama umepitia hali ngumu, wewe haujakana jina langu, umeshikilia imani, unaendelea kukaa kwangu, unaendelea kunitumainia hata mambo ikiharibika. Jana nimepanda gari na mtu mwingine alikuwa anasema dini zote sasa zimekuwa ni biashara, hakuna ile mzuri. Nikamwambia hapana, kuna zile dini mzuri, zile zinamwamini Kristo Yesu. Akuja ikosekana remnant. Ni kama vile unakuta kuna Mungu na kuna shetani, kuna malaika, kuna mapepo.
Kuna pesa fake na kuna original. Kuna manabii wa uongo, kuna wa ukweli. So huwezi kusema ati kanisa zote zimeharibika. Kuna kanisa hazijaharibika, kuna mabaki. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. So huwezi sema ati manabii wa uongo ati wote ni wa uongo. Kuna manabii wa kweli ambao hawatendi dhambi, ambao si wafisadi, ambao si washerati, ambao si waongo, ambao ni watu ambao wana value souls za watu kuliko pesa. Si wale wana value pesa kuliko soul, roho za watu. Wale wanaweza kukulani juu ya pesa, wana value pesa kuliko roho za watu. Kuna zile dini za ukweli zimesimama, kuna wale Wakristo wa kweli wamesimama. So huyo ndugu alikuwa anasema kwamba dini zote zimeharibika, akasema sina value pesa sana kuliko value, akamwambia kuna zile mzuri. So wale watu wa Philadelphia walikuwa wanapitia kama hizo, hawakukata tamaa hata kama kulikuwa kunaonekana ni kama dini zote ni za uongo. Walianza kutafiti, wakakaa kwa neno la Mungu, wakajua Mungu bado ni wa ukweli. So siku leo Mungu anakutia maana anakuambia kwamba hata kama uko na nguvu kidogo, unasikia umepigana sana, bado kuna matumaini kwa maisha yako. Mungu anasema atafungua mlango ambao hakuna mtu ataweza, hakuna awezaye kufunga. Maana Mungu akifungua hakuna mtu ambaye anaweza funga. So mlango Mungu ambao atakao tufungulia ni mlango ambao hakuna atakaye, watakuwa kwenye kutaka kufunga, lakini wataweza, watalaani laana zenyewe zitawarudia wao wenyewe mpaka watubu dhambi waokoke. Ni kwa sababu hauwezi kulaani wale Mungu amewabariki. Yule mtu anaitwa Balaamu alijaribu kulaani wana wa Israeli, akaambiwa haiwezekani, hakuna awezaye kuwalaani aliyowabariki Bwana. So Mungu atatupatia security kiwango, hata laana zikikuja kwetu zinakuta kwamba asiwezi penetrate. Ni kwa maana tumebarikiwa na Mungu. Kwa hivyo usikate tamaa, usema sasa umechoka, sasa ni hivyo. Hapana, endelea kuwa na mtu ambaye ako karibu na Mungu, akuwe rafiki yako. Usifanye urafiki na mtu ambaye hapendi Mungu. So ndio kanisa la Philadelphia liambiwa liandikiwe, ikaambiwa hata kama uko na nguvu kidogo, nitakufungulia mlango ambao hakuna mtu anaweza funga. Mungu atakufungulia mlango ambao hakuna hata wewe mwenyewe hautaweza kufungua mlango, maana Mungu amefungua, hakuna aweza kufunga mlango aliofungua Bwana. So hawa kanisa la Philadelphia walipitia changamoto si haba, walipitia mateso makubwa sana, na Mungu akawaambia kwamba nitawafungulia mlango ambao hakuna awezaye kufunga. Hata kama uko na nguvu kidogo, umelitunza jina langu au kulikana jina langu. Usikane jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndilo jina ambalo Mungu amepatia wanadamu, ndio tuokolewe kwalo, hakuna jina lingine, kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ya 12. Act of Apostles chapter 4 verse 12. Hakuna jina lingine ambalo linaokoa. Hilo ndilo jina la pekee alilotupatia Bwana tukapate kuokolewa. Kwa hilo usilikane, hata wakati unaona kila mtu amelikana. Hilo ni jina la ukweli ambalo linaomba mambo mapya. Nilikuwa nakwambia kwamba Mungu amenipatia neema hii mwezi ya 8 nimerekodi nyimbo mbili. Sikuzaliwa kama mwimbaji wala sikuzaliwa na waimbaji, lakini nani amecreate hiyo jambo mpya? Ni nani amefungua mlango? Ni Mungu amefungua mlango kwa ajili nipate kuhakikisha nimekuhubiria, umefikiwa na Injili, umetiwa moyo, umekuwa na imani, umekuwa na matumaini kwa Mungu na hutakata tamaa. Utaendelea kumwamini Mungu mpaka ufike mbinguni ikiwa utashikilia Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. So huyu Mungu anaenda kuumba mambo mapya, anaenda kuchimbua visima vipya, anaenda kutenda mambo makuu, mambo ya ajabu kwa maisha yako, kwa maisha yangu, kwa maisha yetu. Mungu ataenda kutenda mambo ya ajabu. Yeye atatangulia mbele zetu kama vile moto uteketezao, kama vile imeandikwa kwa kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari ya kwanza mpaka 3. Alikuwa anaambia Waisraeli ya kwamba ni mimi Mungu nitangulie mbele zenu kama moto uteketezao. Unapovuka huu mto Yordani kwenda kumiliki mataifa makubwa kuliko wewe, usiogope, hata kama ni wana wa Anaki warefu sana, hata kama kuna kuta zimejengwa mpaka mbinguni, nitasiangusha. Na baadaye aliyekuja akaangusha ukuta wa Yeriko uliangushwa baada ya Mungu kunena yale maneno. So Mungu ni ukweli na Mungu atatupigania, na si kwa kwamba sisi ni wazuri, ni kwa ajili ya neema yake, ni kwa ajili ya huruma yake, ni kwa ajili ya upendo wake, ni kwa sababu anatupenda na ana mipango mizuri na maisha yetu. So nashukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Kwa mwezi wa 8 ametupigania na ametupia ushindi katika maeneo mbalimbali, na hata mwezi wa 9 Mungu atatupigania, maana vita si vyetu, Vita ni vyake. Hakuna uchawi itafanya kazi kwa maisha yetu mwezi wa tisa. Hakuna laana, hakuna njali, hakuna majanga, hakuna mishiba, hakuna hatari itakayotupata, maana Mungu ndiye atakayepata kutusaidia. Ama naambia kanisa la Philadelphia kwamba ni mimi ambaye nitakayefungua mlango ambao kuna atakayeweza kufunga. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila milango ilikuwa imefungwa mbele zetu mwezi wa nane ama miaka ya nyuma, natangaza hiyo milango inafunguka, zile kuta zinaanguka, kila milima tulikuwa tumewekewa tunaitabiria kwa jina la Yesu, iyameyende baharini, kila kuta sianguke, kila laana siyeyuke, kila magonjwa yayeyuke, kila hatari siondoke, kila majanga yaondoke. Wale watakaoinuka mbele zetu wakija kwa njia moja, Bwana wasambaratishe kwa njia saba. Watakaoinuka kupigana nasi wapigwe mbele zetu. Mwezi wa tisa ukawe wa baraka, uwe wa amani kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. We are victors in the name of Jesus Christ. Hiyo mpenda Mungu akubariki sana na kutendee mema. Nataka nikuombee katika jina la Yesu, na Mungu wetu atubariki sana, ni kwa maana Mungu wetu anatupenda. Kwa hivyo kama ungependa kuokoka, hiyo ndio njia mojawapo ya kupokea hizo baraka tumesema. Sema, Bwana Yesu, kutoka siku ya leo na kukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi na makosa na mkataa shetani. Mimi ni wako, wewe ni mwokozi wangu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Natangaza umeokoka, maana imeandikwa yule atakayeita jina la Bwana ataokolewa. God bless you. God protect you. Enda Mungu akuongoze, mara utaenda kanisani linalotangaza kuokoka, ubatizwe na maji mengi kama Yesu alivyobatizwa katika mto Yordani, sura ya 3 kitabu ya Matthew chapter 3 verse 13 to 17 inaelezea hiyo. Yesu mwenyewe alibatizwa. Kama Yesu alibatizwa, ni nani ukatae kubatizwa? Ukisha tubu, kinachofuata ni kubatizwa. God bless you in Jesus name. Amen. Amen.